Kia wapi? Wewe niulize uko wapi? Kesha niyo. Watu wengi wanashangaa leo wananiuliza, wewe mzee, honeymoon uko wapi? Maana umeoa juzi. Honeymoon hiyo umeifanyia wapi? Niko Maridadi Hoteli ndani ya Moshi. Ndio maana nakwambia ni Wachaga wanaongoza kwa maendeleo. Honeymoon niko ndani ya Maridadi Hoteli ndani ya Moshi. Hii ndio honeymoon yangu na Bi Aisha. Maridadi Hoteli hiyo ndani ya Moshi. Kuna watu fudenki, oh, wewe mzee leo umeamkia wapi? Mbona asubuhi asubuhi tu unaanza kuvaa masuti? Sasa nimeamkia wapi? Uliza huko mkoa gani? Niko Moshi Maridadi Hoteli. Sawa, hii ndo honeymoon yangu nilivyomalizia huko. Moshi Maridadi Hoteli. Na hapa sasa, zamani watu kwa sababu hii hoteli ni ya kifahari sana, walijua ni wazungu tu. Wachaga wote mje. Sawa, hii si ya wazungu tu, mpaka Wachaga wenyewe wenye mkoa wao mje. Sawa, maana Wachaga ndio wenye mkoa wao, Wachaga ndio wenye Maridadi hii hoteli. Sawa, kwa hiyo Wachaga mje, Desemba mje jamani, na si Desemba tu. Hapa hata ukitaka kula njoo, sawa, ukitaka kunywa njoo, sawa. Mandhari yake yani ipo, ukitaka kucheza pool njoo, ukitaka kuogelea swimming pool njoo, sawa. Hii iko Moshi ujue. Kuna mtu kaniuliza Dotto uko wapi? Naona kama vile uko Brazil au uko New Orleans Uingereza. Nikamwambia niko Maridadi Hoteli ndani ya Moshi. Ndo honeymoon yangu nimeifanyia huku jamani. Ni balaa. Si unaona palivyo? Ngoja nitoke nje uone balaa lake. Si unajua mimi sasa hivi sina sehemu yani ile. Yaani sina kazi mbovu. Sawa. Yaani hapo unaweza ukasema labda Marekani au China au wapi. Sawa. Yaani ni sehemu ya pekee. Yaani Moshi nzima zungu. Oya, kwanza nikwambieni labda. Sawa. Maana msiseme labda sio kitu gani. Yaani mimi si mjanja mtoto wa mjini. Nimezunguka mahoteli yote lakini sijawahi kuona hoteli kama hii. Nimezunguka mikoa yote, sijawahi kuona hoteli kama hii Maridadi Hoteli hapa Moshi. Yaani huyu mtu kaekeza. Yaani huyu mtu kaekeza. Yaani tofauti na hoteli zenu miezi 6 hoteli ishapona, mwaka ishapona. Hii imekaa, watu wamechekecha akili. Ndio maana nakwambia Wachaga wasomi. Mimi nilivyoletwa hapa nikajua sijui niko wapi. Labda niko Brazil au Napoli, uko New Orleans na Amsterdam. Kumbe niko Moshi tu Maridadi Hoteli. Ni balaa. Sehemu iliyopoa ina mandhari ya hatari. Kwanza hakuna. Oya, Wachaga wenyewe wanaelewa. Mwite Mchaga yoyote aliozaliwa Moshi, mwambie Maridadi Hoteli kuna hoteli gani ya kufananishwa nayo. Mimi hapa siweki chochote wala siweki sijui kamari kama mnavyoshindana. Yeye mwenyewe mtu atakwambia tu ile Maridadi Hoteli si ya kusimuliwa na haina kufananishwa naye Moshi nzima. Na zamani watu walijua sisi tunatupokea wazungu, tunajipokea hata si wenyewe Wachaga njoeni. Sasa hii si ya Mchaga mwenzenu, si nyumbani kabisa hapa. Unashindaje kumsupport? Wazungu wanakuja kwa msimu tu, lakini ni ya Wachaga. Yaani Maridadi ni ya Wachaga. Sawa, kuanzia Desemba siku zote ni ya Wachaga. Wazungu kama overtime tu kwa sababu wana msimu, wakija kutalii kwenye mlima, sawa, lakini ni ya Wachaga hii Maridadi. Mimi ndo nasema. Kwa hiyo Wachaga mje masaa 24 kunywa, kucheza pulu, kuja yani mje. Hii ni ya Wachaga. Sasa hapa napita wapi? Chekini jamani. Nikikwambieni jamani, hii sehemu yani si ya kusimuliwa. Nimezunguka Dar es Salaam nzima, mikoa yote. Sijawahi kuona hoteli ya kifahari kama hii Maridadi Hoteli. Yaani katika Wachaga.
Kumbe wewe sina nyama. Mwenzangu nimekuchoka. Kila siku sambaratisha moyo wangu. Mimi nimekuja na kusambaratisha mifupa yako. Baba una mifupa wewe. Yaani nilikuwa nikila nao nagongana huku. Yaani unanigonga kila sehemu ya mwili wako ni mifupa. Nikaona isiwe kesi. Nikaona a ngoja nirudi tu nikuweke sawa. Kila unayempenda unamweka sawa, au sio? Nikaenda kwa watu bwana wanapatikana Mbagala. Wanaitwa Ntemi Natural. Hawa bwana ni wataalamu wa kufanya uwe na nyama.
Ulienda kwao?
Nimeenda kwa hawa.
Basi na mimi nikwambie ukweli tu, yani nilivyokuwa nafanya mapenzi na wewe, wallahi nilikuwa sipendi. Kwanza si enjoy. Mwanamke gani kwanza una kitambi?
Sasa kwani hujaniambia?
Kwanza nilikuwa sisikii raha, yani of course sisikii raha. Sijai kuenjoy. Na hapa Mungu shahidi, sijai kuenjoy.
Hiyo michezo hiyo.
Michezo eh?
Michezo.
Una tumbo kubwa, shika hii tubadilishane. Sawa, mimi nimekuona, shika hii.
Uwe na mwili mchumba wangu. Mimi napenda watu wenye vitambi.
Wewe si unataka ninenepe? Naomba tumbo hiyo. Twende. Hebu fungua. Fungua. Unaona kazi? Ah, twende. Uanze kutumia. Sema na kitambi, ah, ndio twende huko.
It is finished.
Ah, salama tu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Shughuli zako za kisanaa zinaendeleaje?
Sasa hivi nimepumzika, sifanyi sanaa yoyote ila nipo nipo tu.
Mambo yanaenda lakini.
Mungu anabariki.
Hivi hili swala la sasa hivi la kitaifa wewe unaliongeleaje?
Swala gani?
Swala ambalo lipo sasa hivi.
Ah, mimi mambo ya mbuga, si swala, nyuki, si nyumbu nini simba. Sasa hivi si usiki nayo mimi, sio sasa hivi tu. Sinaga huo utaalamu.
No, yani issue ya trending iliyopo sasa hivi.
Bongo trending?
Trending yani.
Ah, number 1 on trending si Dulla Makabila.
Amna yani attention iliyopo sasa hivi nchini.
Ah, mambo ya attention na tizi mstarini ya sembo si morning speech. Si usiki nayo mimi.
No, yani hili jambo ambalo lipo sasa hivi yani.
Jambo la vijambo siku hizi nimeacha kuangalia maneno 10 sijui nini. Hamna kazoa sijui si anazoea nini sijui kajinyea.
Hapana yani.
Ah, hilo tukio. Ah. Kwa ni hayo tu ndugu mwandishi. Aisee, kiukweli hili taifa limekuwa na ongezeko kubwa la masingomaza. Masingomaza ni wengi. Alafu sasa wana sifa zinazofanana. Sifa ya kwanza ni kuposti mistari ya Biblia kwenye status. Anakwambia Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kesho anakwambia Waefeso 3 mstari wa 14. Huyo mtoto atapostiwa kila siku, caption ndo zinabadilika. Utasikia leo my boss, my happiness, my everything, furaha yangu. Wanaenda photoshoot na mtoto, mtoto amevaa suspender kwenye photoshoot, amekaa kwenye kistuli hivi, miguu haifiki chini. Anakwambia my boss. Usije ukamtongoza single mother. Asubuhi unamtext vizuri tu, umeamkaje? Anakujibu tumeamka salama, tunamshukuru Mungu. Wewe na nani? Mbona unaita wingi wewe nani? Nani? Anita. Mbona unaita wingi? Usije kukutana sasa na single mother alafu kasoma, ana elimu. Wote ni mafeminist. Wote. Ukimwomba ushauri wa kimapenzi atakupoteza. Utasikia Lydia, listen to me Lydia, listen. You are the prize. Kama mtu anakupenda, mwache kuhangaikia mwenyewe, usimhangaikie hangaikie. Mafeminist yao. Anajua, sio anajua dawati la jinsia analifahamu. Sio nini wote. Ukimwona single mother usije ukamtajia baby daddy wake, kumuulizia ulizia. Aisee utamharibia siku. Eti wewe baba hivi baba nani? Usinitajie huyo mbwa. Tutampa ya time. Nani wewe anaitwa nani? Amina. Namna kitu masingle mother wanachukia kama wale mabinti wanajifanya wale. Yaani mimi bila ndoa huwezi kuzaa na mimi. If you want a baby put a ring on it baby. Wanachukia kwa sababu wao sio wameshazagaa. Masingle mother kuna muda, sio kuna muda wale watoto hawahitaji majina yao. Utasikia baba, njoo basi unywe uji. Wadogo wanalinga tu. Hatari sana. Uzuri wa masingle mother sasa wengi wameshajitambua. Wanajua maendeleo, hela yao wanaoipata wanaiwekeza, wanafanya vitu vya msingi. Unakuta anajenga nyumba na nini Mabwepande, Mbweni yuko Chanika, mnalivyo na akili zaidi. Nyumba ile kapiga kwenye ukuta white skim wall put. Isiingie na fungus. Sasa baby daddy kamwachia fungus. Yeye ndio nyumba nayo nani ipate fungus? Haiwezekani. Akati Magic Builders wapo. Afu alivyo na akili tena, juu kapiga magic gypsum board. Ya Magic Builders hiyo. Kwa paa linakuwa katika hali ya usalama. Masingle mothers. Magic Gypsum Board. Magic Builders. Ila shida sasa masingle mother wengi hampo single. Kwa ni mothers tu ila single sijui.